Mazingira ni eneo ambalo linahitaji kutazamwa kipekee yake kabisa. Ni moja ya eneo ambalo kama ingekuwa tuna fedha za kutosha za ziada, tungeweza kuweka hela nyingi zaidi kwenye mazingira, kwa sababu ni tatizo kubwa kila mahali, tatizo kabisa. Kama sisi wa mikoa ya Dodoma, Shinyanga, kwenye zawadi zako Mheshimiwa Waziri, sijui kama tutabahatisha, maanake hali yetu ni si nzuri, haipendezi, si Dodoma ile ambayo inatakiwa iwe, kwa sababu juhudi za hifadhi ya mazingira zinatakiwa ziongezeke zaidi na zaidi, na hasa kwanza kuzuia tu uharibifu peke yake tu ni plus kubwa sana kwenye masuala ya mazingira. Kwa hiyo tuko na nyinyi katika jambo hili, tutasaidiana hatua kwa hatua. Mwenyekiti wa bodi ya NEMC, mama yetu profesa, una kazi ya ziada. Hiyo NEMC uliopewa mama ni shughuli, usije ukakaa kule ukafikiri ni shughuli pevu. Mimi ni mwana mazingira. Nakumbuka wakati ule kwa Mheshimiwa January Makamba ofisi hiyo nilimuita yeye na katibu mkuu, naibu katibu mkuu waliokuwepo na watu wa NEMC ofisini kwangu. Nikazungumza nao sana masuala mbalimbali ambayo NEMC inakalia, mambo hayaendi, haibadiliki. Amekuja Simbachawene, amekuja Umi, sasa tuko waziri, NEMC ni ile ile. Kwa hiyo NEMC ni tatizo. Huo ndio ukweli. Kama alivyosema waziri, mpaka wawekezaji wengine wanatoa machozi. Masharti magumu ya ajabu ajabu. Mimi nawaambia hayo ni mwana mazingira mwenzenu, lakini siridhiki kabisa na utendaji wa kazi wenu. NEMC labda ifumuliwe, labda ndio itakaa sawa sawa, kwa sababu hawasikii. Tumeshakaa nao mpaka huko pembeni one to one sisi wenyewe. Jamani, hivi hatuwezi kwenda. Lakini wapi? Wakiritimba wanageuza sijui kuwa ni na hivyo wanaweka mama ni profesa na wewe, wanageuza NEMC kuwa ni faculty ya some university. Kwamba tafuta mtu mtaalamu aandike, andiko liende, lirudi, wanasaisha, linarudi, linaenda, wanasaisha tena. Alafu wewe unaingia gharama, umtafute huyo sijui nani mwezeshaji, na wao wenyewe NEMC walipie, ndio waje waangalie site yako, waende wasaishe tena. Sasa hii thesis sio isha. Saisha rudisha, saisha rudisha, mwaka mwaka mwaka. Yaani wamegeuza kabisa NEMC ni academic institution badala ya kuwa ni chombo cha uwezeshaji wa kuhakikisha mambo yanakwenda. Kwa miradi hiyo mikubwa tunaelewa lazima kuwa na miradi ya gesi, miradi ya petroli na mingine inayofanana na hiyo. Tunaelewa ya viwanda vikubwa, hata yenyewe nayo mnajipa span labda miezi 6 mmevuka. Kama mtu anawekeza anawekeza, kama anaacha anaacha. Lakini sijui waheshimiwa wabunge, mnajua nchi hii hata ukitaka kuchimba choo cha nyumbani kwako unatakiwa upate tathmini ya athari ya mazingira. Mnajua kwa sheria ile au hamfahamu? Hata ukitaka kujenga shule ya msingi hamwezi kujenga tu, mnatakiwa muwe na hati ya tathmini ya athari ya mazingira. Ni kwamba tu serikali haijabana vizuri mambo yalivyo. Inatakiwa kwa kila jambo unalotaka kufanya la development, kwa sababu litaathiri mazingira, iwe na hati ya mambo hayo. Sasa kwa walivyo hatuwezi kwenda namna hiyo. Ni wakiritimba mno. Kama hiyo ya mafuta, kila mahali chupa za mafuta mnaotembea vijijini, si mnaona chupa za petroli, chupa za nini, kila mahali. Kwa nini ile isingekuwepo teknoloji za kawaida watu wakamudu wakaweza na serikali ikapata kodi yake? Maana yale yote mafuta yanauzwa yote hayo, kodi ya serikali hakuna kwa yule wa mwisho ambaye anamuuzia yule mwenye pikipiki, mwenye bodaboda, mwenye kitu cha namna hiyo. Ukiritimba tu. Kwa hiyo NEMC, Mheshimiwa Waziri, yaani ukifikiri utaenda kupakapaka rangi NEMC, tutarudi hapa mwakani na tutakwambia maneno haya haya. NEMC hawasikii.